Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumswalia, twaomba swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake na sahaba zake, na sisi tupate baraka ya swala hizo insha Allah Taala. Alhamdulillah, tuko watulivu. Alhamdulillah, twaomba utulivu hunu uendelee na sisi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Atupe utulivu na atutie na atuweke na atuwafikie tuwe katika lile neno lake ambalo kwamba ndio tangazo la hadithi hii ya leo, ambapo kwamba tuliipaina itakuwa ni al-Islam alwasatiya, Uislamu na wakati na kati. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka alipotusifu kwa sifa nyingi ziliomo ndani ya Qur'ani mahala mbali mbali, na Muislamu akizitaka atazipata sura Mola alotusifu. Na katika jumla ya sifa ambazo kwamba Mola katusifu sisi ni neno lake hili tulilosikia hapa likisomwa katika aya tukufu za Qur'ani, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hali hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, hali hiyo sisi, yani yeye Mola ajitukuza hapa, sisi ja'alnakum, tushawajalia toka azali, kutoka zamani, sio sasa, toka zamani, sarmadan, tushapitisha kuwajalia nyinyi umma wa Mtume Muhammad ni ummatan wasata, ni umma wakati na kati, wasatia. Kwa maana gani? Kwa tutakayo kuyasikia sisi Mola baada ya kutuambia sisi ni umma wakati na kati, kisha kuna na mahala kadha wa kadha ametupigia mifano ya wasatia. Hono wasatia wa wenyewe ni nini? Ukati na kati wa wenyewe ni nini? Tutautaja kwa kadiri ya nafasi itakayokukundukia, kwa sababu tukitaja 2, 3, 4 zitatutosha kwa akili aliyotupa Mola kuzijua na nyingine zote zilizomo ndani ya Qur'ani, zote zilizomo ndani ya hadithi, bali zote ambazo kwamba wewe utapambana nazo. Kwa ajili haya maudhui ni makubwa sana kufahamu wasatia. Je, natija ya kufahamu? Tukifahamu itakuwa nini? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nnas.
Mupate kuwa nyinyi mwaonekanwa kwa watu, muwe ni mashahidi kwamba maisha ni namna hii. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, na mtume ndiye shahidi wetu. Hapa nitashangaa kidogo kubariki na kuikubali tafsiri ya ulamai wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa wakitufasiria kwa namna ambayo kwamba yalikilingana na wakati wao na mpaka sasa, na kwa namna ambayo kwamba imezidi kupanuka hii tafsiri. Wakutuambia wako waliotuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumewajalia nyie ni umma wakati na kati, litakunu shuhadaa ala nnas yawm alqiyama, siku ya kiyama nyinyi mtawashuhudia watu, sababu habari za mitume wote tunazo sisi. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, na mtume naye atatushuhudia, ya Rabbi, hawa walikuwa kadha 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 kadha, ni sawa. Je, imekoma hapo tu? La. Wakadhalika hukumu ni hiyo, tumewajalia nyinyi ummatan wasata, ni umma wakati na kati, litakunu shuhadaa ala nasi, muwe ni mashahidi wa watu. Tutizameni hapa hapa duniani kabla kutoa ushahidi wa akhira. Litakunu shuhadaa ala nnas, watu wakiwaona hawa ni Waislamu, hawa ni Waislamu. Na sisi tutakuwa tumefuata wapi? Wayakuna rasulu alaikum shahida, na sisi tuzunguka nyuma tumtizama mtume, sisi tumshuhudia mtume, mtume atushuhudia sisi, twenda mwendo wa mtume na watu wanatutizama sisi. Hawa ndio shuhada ala nasi kweli, wenye kushuhudiza watu. Angaliani hali yao, tizameni tabia zao, tizameni maisha yao, tizameni kuenda kwao, tizameni hata sauti yao, sauti hili. Kwa hivyo sisi tukiwa ni ummatan wasata, basi hebu tupe moja au mawili ya kuthubutisha au kuonesha hunu katikati wetu ni nini, ni namna gani, ni kufanya nini. Na nimetangulia kusema kwa kuyapata mawili au matatu, na sisi tuna akili, tutazalisha sampuli, namna, jinsi ya maisha ya Muislamu mpaka ayekitoka mbele ya watu wawe watasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu, Mungu mkubwa. Tizama Uislamu kwa sababu ya wasatia. Na Mtume alituambia inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu una waja wake. Idha ruu dhukira Allah, wakionekana tu wewe utamtaja Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, Mashaallah, Allahu Akbar. Mtizame yule, si mwili, si rangi, si pua, si mdomo, si kimo, si kabila, ni wasatia, ukati na kati aliyopata kwa Mtume ambaye kwamba wakuna rasulu alaikum shahida. Allahu Akbar. Nani atakanusha kwamba wako waja wakionekana tu wewe utasema Allahu Akbar? Kwa sababu pia kuna na mafhumu ya kinyume, kuna na mafhumi ya kinyume. Kuna wengine wakionekana tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, wako hao pia.
Wako watu wakitokea tu Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la ilaha illa Allah, twajilinda nao. Na wako Allahu akbar, wewe mwenyewe wafurahika, wafurahika kuwaona. Hao ndio ummatan wasata. Mtaka kuwajua sifa zao? Kwanza watu hawa wanawake zao majumbani wanawalisha, wanapowalisha walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wasati. Wanawake zao hawa wanawapa chakula, lam yusrifu, hawafanyi fujo, hawafanyi israfu wanapotoa nafaka, walam yaqturu, wala hawafanyi ubakhili, si mabakhili wala si musrifina, wenye fujo. Utawaona wawatumikia watu wao katika nafaka, wako kati na kati, wakana baina dhalika qawama, ay wasata, ndio hiyo wasatia katika kutumikia majumba yao. Kwanza utaona wanayo wasatia. Kwani si watu wote? Si watu wote. Aweza kupatikana mmoja akamwambia mkewe, leo mimi sitokuja nyumbani kule, amealikwa. Hakualikwa, hakualikwa. Labda ana marafiki zake wataka kwenda hoteli huko. Haya basi, nana utatumia hiki, amwatie cha kumwatia, kitoshe kisitoshe, nafaka ile. Basi wewe utapika, utatazama, mimi nimealikwa na hakualikwa, ataka kwenda kustarehe na marafiki zake nde. Huyo si wasatia. Umemtupa mke wako, umemdhulumu mke wako, umempa kisichofaa. Wewe wenda nje na marafiki zako kustarehe mahoteli kwa chakula hizi na hizi na hizi na hizi. Si wasatia hiyo. Wasatia ni idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israfu. Hata kama wewe umealikwa nana hiki, wamwatia kitu pengine ni kama kile ambacho kwamba utakwenda kukipata huko ulikoalikwa. Lam yusrifu wa lam yaqturu. Wasatia wanapokwenda, qala taala waqsid fi mashika, waqsid fi mashika. Nadhani mwakumbuka siku zote nikikaa hapa nawaambia ikifika adhani tuadhini, eh? Inshallah. Inua mkono mwadhini nifahamu saa ya adhani ikuta, sababu kuna wengine wangoja adhani wapate kuja msikitini. Wasatia mpaka kwenda kutembea, we unakwenda, Mola akwambia waqsid, tumia uchumi, iktisadi, waqsid minal iktisadi. Unapokwenda wewe nenda kwa iktisadi. Mimi nikipita barabara hini kutakuwa hakuna jamu, hata nipite hini. Hiyo ni iktisadi, hiyo hali ya uchumi katika kutembea. Uchumi si pesa tu, hata barabarani kuna uchumi. Nikikata hapa mimi nitafika upesi, nitaapukiwa na jamu. Basi Mola ashakufundisha waqsid fi mashika, kusudia, fanya iktisadi, fanya uchumi katika kwenda kwako. Bali ule mwenye kwenda, hata kama wenda na miguu, wenda na miguu, wasatia inakufundisha ya kwambia wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa aljibala innaka lan takhriqa al-ardha Walan tablugha aljibala tula, huenda kwa miguu. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa miguu yako kwa kibri. Taban, kila mmoja ajua mwendo wa kibri ni mwendo gani unapokwenda, usende. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wasatia mpaka kutembea kwako. Waja wema ni wale ambao kwamba wenda kiunyonge, si wanyonge, lakini mbele ya Mola wao utawaona wenda kwa utaratibu, wajua namna ya kwenda, wajua watapita wapi, watapambana na mambo gani. Usende kwa kibri. Innaka lan takhriqa al-ard, hiyo mikoshi yako ulioivaa ukaipiga na barabarani hutoipasua ardhi. Mola zungumza nawe kifalsafa sasa. Wewe si wataka kwenda kibri, kibri si unapiga miguu yako, hiyo miguu yako itapasua ardhi. Sasa ya nini kibri hiko cha kwenda? Huwezi kuipasua ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala kwa kujirefusha, wenda kujirefusha utafikia majabalini, utafika kwenye majabali. Basi ya nini tena? Nenda yamshuna ala al-ardhi hauna, huenda kwa utaratibu. Ndio hapo kwamba ukiwaona utanena Allahu Akbar. Tizame yule, hata mwendo wake, hata kwenda kwake, hata kupita kwake. Naenda wakapambana na matatizo njiani, wakatukanwa, wakatolewa maneno, pia wako katika wasatia. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale wajinga wale wakiwatukana wao hutoa maneno salama, salamu alaikum la nabtaghikum aljahilin. Sawa bwana, maa salama. Mpaka katika kuzungumza pana wasatia. Waghlul min sautik, waghlul min sautik, inamisha sauti yako. Wewe upige makelele kisa Mola akazungumza nawe kwa mwenye akili. Haya makelele makubwa ni kama sauti ya punda, na sauti ya punda mbaya. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Wewe ukipiga makelele sana utakuwa kama punda, ndiye apiga makelele. Tafadhali. Wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukimaliza kuswalisha tunakwenda khitimani. Tafadhalini, saa ya kuswaliwa tufanyeni ishara, tusichelewe hapa na tukawachelewesha waliokuwa kule. Naamini mpaka sasa yameanza kuingia katika ubongo wetu mafuhumu ya wasatia, nayo ni maisha ya Muislamu ya kati na kati, hayana israfu ya kupindukia kwenye fujo, wala hayana taksir kupindukia katika ubakhili. Hiyo ndiyo wasatia. Mwanadamu huijiwa na wakati akajiona ana nishati ya kufanya ibada siku hiyo, sijui kala nini. Juu ya hivyo Mtume kisha tufunda khudhu min al-a'mali ma tutiqun, chukueni katika amali munachokiweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mungu hachoki, utachoka wewe. Mtume atuambia. Sasa siku ile wewe umejiona una nishati, uinuke usali usiku kucha, usome Qur'ani, ulete tasbihi, tahmidi, istighfari, he. Siku ya pili huwezi tena, wewe umelala kwa sababu ya machofu ya jana. Haina maana kuliko kwamba wewe utainuka usali kiasi, Baada yake ulale na siku ya pili ipatikane tena. Hiyo ndio wasatia. Mimi hazitanishinda insha Allah taala, kila siku rakateni tahajjud au akhir salati witri, hazinishindi hizi, na kusoma ma tayassara min alquran. Bali si hilo tu, ukawa una nia ya kikweli kweli, mimi insha Allah leo nitainuka usiku niswali. Faghalabat ainahu kutiba lahu qiyamul layli. Mtume alituambia rejea, innamal a'malu binniyat, yoyote aliyotia nia, mimi leo nitafanya qiyamul layli, usingizi ukakushinda ukalala, tayari Mola ashakuandikia qiyamul layli, na hukusali hata raka moja, lakini nia yako ilikuwa ni mkweli. Itizame wasatia. Kwa machache haya pima sasa, sababu balil insan ala nafsihi basira. We mwenyewe sasa una busara. Nyumbani ataka mimi niwe mtu wa sawa sawa, nisitumie kwa fujo, niwaangalie watoto kama wanavyovaa na wao wavae, watu wa nyumbani kama ninavyokula na wao wale, bila kufanya israf, wala kufanya ubakhili. Uko katika wasatia. Mtume kisha tufundisha, Qur'ani shatufundisha mpaka namna ya kwenda. Pesa, pesa, Mola amekupa pesa wewe nyingi. Wasatia inakwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, alichokupa Mwenyezi Mungu tafuta nyumba ya akhira. Alichokupa Mwenyezi Mungu tafuta nyumba ya akhira. Mungu umenipa pesa, nitaipata akhira vipi hapa mimi? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usisahau na fungu lako la dunia. Wasatia hiyo, wasatia hiyo. Pesa zako jenga akhira, na usisahau fungu lako la dunia. Nyumba mzuri, chakula kizuri, mahala pazuri, nguo nzuri, yani hujakatazwa fungu lako la dunia. Sasa mpaka hivi sasa wewe ushaelewa nini maana ya wasatia alotuambia Mola, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ilmu al-iqtisad, elimu ya uchumi, elimu ya uchumi, ilmu al-iqtisad. Watu wanaisoma hili, wanachukua madigirii juu ya elimu ya uchumi. Qur'ani ishatangulia kwa maneno mane tu, iktisadi yote, elimu al-iktisadi yote iko katika maneno manne tu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast. Iktisadi yote hiyo, wasatia hiyo. Wala taj'al yadaka, usiujalie hu mkono wako, maghlulatan, umefungwa, fi unukika, shingoni, hujui kutoa, kana kwamba umetiwa pingu, umetiwa piku, umetiwa kamba, huu mkono hujui kutoa. Usifanye hivyo. Wala taj'al yadaka maghlulatan, sijalie mkono wako hivi umetiwa shingoni, hujui kutoa chochote, hakuna. Pia wala tabsutha kulla albast, wala usiunyoshe tu, watoa tu, watoa tu, watoa tu, hapana. Pima Ndio iktisadi hii. Hizi nitafanyia hivi, hizi zitakuwa hapa, hizi nitatumia namna hii, hizi nitaziweka hapa, hizi nitatoa, hizi nitaweka akiba. Ndio wasatia mpaka katika elimu ya uchumi. Hapo ndio utafahamu kwamba Qur'ani Mola akatuambia kweli, ma farratna fil kitabi min shay, hakuna taksiri ndani ya Qur'ani ya chochote. Mpaka iktisadi, mpaka elimu ya uchumi. Naam, kula kula, wakulu, kuleni, washrabu, kunyweni, wala tusrifu, msifanye israfu. Usile mpaka kwa wewe umetanuka hata kusimama huwezi tena kwa kula. No, hakuna. Umekunywa mpaka umekuwa wewe mpaka ushikiliwe, hakuna. Lakini kula, wala tusrifu, msifanye israfu mbaya, israfu mbaya. Tuchukueni haya, tuyapime haya, tusomeni Qur'ani kwa kuifahamu, tusomeni hadithi kwa kuzifahamu, na tuelewe kwamba Qur'ani yetu na hadithi zetu ndiyo kandi bengi lisofilisika. Na ni makosa makubwa haswa kwa baadhi ya wataalamu ambao kwamba wamechukua na magrii mpaka wamekuwa wao ni madoktora, wakawa utawaona wana bidhaa nyingi katika elimu za nje ya elimu ya Qur'ani na hadithi. Doktora pengine hata kusoma Fatiha hawezi, atuaibisha. Oh, nimesoma maneno ya Shakespeare, doktora watuambia nimesoma maneno ya Shakespeare, yani mtaalamu mkubwa, mshairi mkubwa wa Kiingereza, asema kama unavyotenda utatendewa. Tukwambia wajitukanisha. Mtume kesha kukutangulia bwana, kama tudinu tudanu. Mtume kisha sema kama unavyofanya utafanyiwa. Sasa vipi wewe umeweza kumfahamu Shakespeare na wewe una kandi, una hazina ya kutosha ya Qur'ani na maneno ya Mtume? Huna wasatia. Tuweke nafasi ya dakika mbili tatu kama kuna suala, kwa sababu tumeomba saa ya swala tusichelewe, tuna na pangine tuangojewa. Basi kama iko suala mtu atuulize iliyofuatana na haya tuliyozungumza.